Kwamba halmashauri ya jiji inakwenda kushughulika na zile barabara ambazo wenzetu wa TARURA hawaingii. Niseme tu machache kwamba halmashauri ya jiji la Arusha tuna kata 25 na mitaa 154. Kwenye maeneo hayo yote tuna barabara zetu ndogo ndogo ambazo wananchi wanapita kila siku asubuhi na jioni, kwa maana ya kwenda kujipatia kipato cha familia na shughuli za biashara. Mheshimiwa Mstahiki Meya, magari haya kwa maana ya malori mawili na hilo na huo mtambo mmoja yanakwenda kushughulika huko kuhakikisha kwamba zile bodaboda, maguta, wananchi wenyewe na gari zetu zile ndogo ndogo ambazo zinapita maeneo hayo zinapita bila changamoto. Nadhani wote ni mashahidi, mliona waheshimiwa madiwani wangu walikuwa wanaburuzwa kwenye maji. Kuna clip moja ilikuwa inatembea huko. Sasa waheshimiwa madiwani wangu, tembeni kifua mbele, hakuna diwani ataburuzwa kwenye maji tena kuanzia sasa. Mimi mkurugenzi wenu Mstahiki Meya na baraza la madiwani pamoja na wakuu wangu wa idara tumekaa chini tukafanya maamuzi haya, lakini bila Mheshimiwa Rais kutusimamia vyema, mkuu wa mkoa kufuatilia, maana yake leo tusingekuwa hapa. Tuwashukuru sana viongozi wetu hawa wakubwa.
Barabara zile ambazo hazina vigezo kwa mujibu wa zile taratibu za TARURA. TARURA wanachukua barabara zenye upana wa mita 12. Lakini sambamba na kwamba tumenunua mitambo hii, bado tunatoa asilimia 10 ya mapato yetu ya ndani kwenda TARURA. Kwa hiyo barabara zile za TARURA zitaendelea kuboreshwa na TARURA wakati mitambo hii ikijikita kwenye zile barabara ambazo hazina vigezo vya TARURA. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba waheshimiwa madiwani, kwenye kata zenu tuna zile barabara za mita 4, mita 5, mita 6. Sasa ndio kazi ya mitambo hii. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kusimamia hizo barabara. Arusha oye! Madiwani, naona mnashika midomo sasa, sijui ni hisia, mna furaha, mna machungu, sijawaelewa. Lakini naomba madiwani, ainisheni hizo barabara. Mheshimiwa Laizer, Mheshimiwa Philemon, Mheshimiwa Saruni, ainisheni hizo barabara na pia shirikisheni wananchi kutokujenga kwenye hifadhi za hizo barabara, hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini basi wa control wananchi ili greda iweze kupita. Hiyo kisu ya greda ina mita 2.5 nafikiri. Sasa wewe ukiwa na barabara mita 2.5, ina maana greda haiwezi kupita huko. Kwa hiyo tushirikiane madiwani, watendaji wa kata mko mahali hapa, wataalamu kutoka idara ya uhandisi mko mahali hapa, naomba wote kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha barabara hizo zinafanyiwa kazi kwa weledi wa hali ya juu sana.
Imefanikiwa kununua mtambo mmoja kwa maana ya greda aina ya Caterpillar pamoja na malori mawili Sinotruk modo ya ho kwa ajili ya shughuli ya ukarabati wa matengenezo ya miundombinu ya barabara ndani ya jiji la Arusha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mtambo pamoja na malori mawili yana thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1,742,524 na senti 70 kwa mchanganuo ufuatao. Gharama ya mtambo kwa maana ya greda ni Tanzania shillings bilioni 1,329,270,000 ikiwa ni pamoja na gharama za VAT. Mheshimiwa Mstahiki Meya, gharama ya malori mawili ni shilingi milioni 413,254,000 pamoja na senti 70 pamoja na VAT. Mheshimiwa Mstahiki Meya, lengo la ununuzi wa mtambo na malori ni kukarabati na kutengeneza na kuboresha miundombinu ya barabara za ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha katika kata zote 25 na mitaa 154 ya jiji la Arusha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ununuzi wa mtambo huu na malori utaboresha miundombinu ya barabara ili kuharakisha shughuli za maendeleo na huduma kwa wakazi wote wa jiji la Arusha na taifa kwa ujumla. Mwisho, Mstahiki Meya, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake kwetu na usimamizi mzuri wa serikali yake, tunasema asante sana. Pili, tunamshukuru Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa usimamizi wake wa karibu sana katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Tatu, tunashukuru uongozi wa chama katika ngazi ya mkoa wa Arusha na wilaya ya Arusha kwa usimamizi wake bora na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jiji letu.
Na mwisho kabisa tunashukuru Baraza la Madiwani la Jiji la Arusha kwa uamuzi wake wa ununuzi wa mitambo na malori. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
Tumekuja kuhitimisha hapa ya kupata mitambo. Leo tumepata mtambo mmoja wa greda na magari mawili, na nikizingatia mimi niko kwenye kata za pembezoni ambaye ni kata ambayo inakuwa kila ifikapo kwa muda. Mimi naamini greda hizi sasa itaweza kutusaidia kwa sababu nakumbuka miezi iliyopita ilitokea changamoto ya barabara kuwa kumeharibika hususan maeneo ya Muria, lakini changamoto kubwa ni maeneo ya Muria, watu wanahamia kila siku na ni maeneo mapya.
Yes. Mstahiki Meya, tutakuwa na picha kwa makundi.
Kwa hiyo unakuta changamoto za barabara ni kubwa.
Mstahiki Meya, tafadhali tupate picha sasa kwa makundi.
Kwa kupata mashine hii na magari haya, na hakika kwamba tutaenda kurekebisha barabara zetu.
Eneo hili la mbele kabisa ndio tutakuwa na picha kwa makundi.
Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa sababu alikuja ana miezi 5 amekuja akatekeleza, lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa na mstahiki meya na baraza la madiwani kwa kuweza kufanikisha jambo hili ambayo inaenda kuwatolea wananchi wa jiji la Arusha na zaidi kata ya Muria changamoto hii ambaye barabara hazipitiki.
Picha ya kwanza, tafadhali mwenyekiti wa chama wilaya, mwenyekiti wa CCM wilaya, tunaomba tuanze kupata picha. Mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, tafadhali nawe sogea kwenye eneo la picha.
Kwa hiyo tumaini langu naamini kwamba wananchi wakarelax kama alivyosema mkurugenzi wa jiji kwamba hakuna diwani tena kuburuzwa kwenye maji, bali wataendelea kupata barabara inayopitika kwa wakati wote.
Imependeza. Mwenyekiti tafadhali kwenye picha.
Na leo tumezindua, tunaenda kuchapa kazi.
Baada ya picha hii.
Asante sana.